Wapenzi, msishangae jaribu kali kana kwamba ni jambo la ajabu. Baada ya kuokolewa, baada ya kuamini Injili, baada ya kupokea msamaha, majaribu huongezeka. Kwa nini? Kwa nini dhambi inaonekana kuwa kali zaidi? Kabla ya wokovu ulikuwa unatenda bila vita. Sasa jaribu dogo ni pambano kubwa. Sababu ni moja: hii si ishara ya udhaifu, ni ishara ya uzima. Ushambuliwe kwa sababu unashindwa, unashambuliwa kwa sababu wewe ni tishio. Mwizi haibii nyumba tupu, adui hashambulii kisicho na thamani. Ulipookolewa, macho yako lifunguliwa, roho yako iliamka, Kristo akakaa ndani yako. Ulitiwa muhuri, ukahesabiwa haki, ukafanywa mtakatifu. Sasa adui anajua wewe ni hatari, si kwa tabia yako, si kwa nguvu zako, si kwa nidhamu yako, bali kwa Injili unayobeba. Kabla wokovu hakikuwa na haja ya kukujaribu, ulikuwa tayari umedanganywa. Sasa mbinu iliyobaki ni kukuvuruga. Hawezi kukushinda, hawezi kukumiliki, hawezi kuharibu wokovu wako, anaweza kunong'ona tu, hujaokolewa, hakuna kilichobadilika. Lakini jaribu si ushahidi wa kushindwa, ni ushahidi wa wokovu. Sasa unatambua ulichokuwa hujui. Injili haikuondoa majaribu, ilikupa utambulisho mpya. Mwili bado upo, lakini roho imefufuka. Bado unajaribiwa, lakini sasa unaona, unatambua uongo, hujapofushwa tena, humilikiwi tena na dhambi, hujakufa tena ndani. Jaribu si kushindwa, ni vita, na vita ina maana kuna kitu cha thamani ndani yako. Jinsi ya kuvuka kwa ujasiri. Usiogope, jaribu ni la kawaida. Tambua uongo, jaribu si ukweli. Badilisha kwa Injili, utambulisho wako ni mkuu. Usipigane kwa nguvu zako, pigana kwa utambulisho wako. Wewe si tamaa zako, wewe si mawazo yako, wewe si hisia zako. Umetiwa muhuri, umekamilishwa, umefunikwa na Yesu. Baba, nikumbushe kuwa jaribu si kushindwa, nikumbushe kuwa mimi ni wako, nimetiwa muhuri katika Kristo. Nifundishe kuamini utambulisho wangu kuliko nachohisi. Nipumzike katika ukweli kwamba adui hushambulia,